Haya, alhadithu thalith, hadithi ya tatu katika mlango huu. An Sahli, imepokelewa kutoka kwa Sahl ibn Abi Hathma. Sahl ibn Abi Hathma, jina lake ni Sahl ibn Abi Hathma, kunia yake ni Abu Abdurrahmani, kadhalika anaitwa Abu Yahya Al-Ansari Al-Khazraji Al-Madani. Amefariki kati ya mwaka 41 hapa mpaka mwaka 50 Hijiria. Sahlu ibn Abi Hathma radiyallahu ta'ala anhu qal, anasema intalaqa Abdullah ibn Sahli, alikwenda Abdullah ibn Sahli. Intalaqa Abdullah ibn Sahli, alikwenda Abdullah ibn Sahli, jina lake ni Abdullah ibn Sahli ibn Zaidi al-Ansari. Aliuawa huyu na Mayahudi huko Khaybar, walimuua. Sasa anasema alikwenda Abdullah ibn Sahli wa Muhayyisa ibn Mas'ud, na Muhayyisa wa Muhayyisatu ibn Mas'ud, pamoja na Muhayyisa mtoto wa Mas'ud, Muhayyisa ibn Mas'ud ibn Ka'bi, Abu Sa'd ndio kunia yake, Al-Ansari Al-Khazraji. Walikwenda ila Khaybara, kwenda Khaybara. Wa hiya yawmaidhin sulhun, na hali ya kuwa hiyo Khaybara wakati huo ni ardhi ya sulhu. Wa hiya yawmaidhin sulhun, pia imekuja hivyo kwenu sulhun, na nyingine ardhu sulhu, ardhi ya sulhu. Wa hiya, na hali ya kuwa hiyo Khaybara yawmaidhin, wakati huo sulhu ni ardhi ya sulhu, yani watu wa Khaybara wana sulhu, wana mkataba wa amani pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatafarraqa, wakatofautiana. Fatafarraqa, wakatengana, yani kila mmoja akaenda upande wake. Kuna jambo limewapeleka Khaybara. Sasa walipofika, kila mmoja kashika njia yake, huyu kaenda huku, huyu kaenda kule, kwa ajili ya kukidhi haja zao ambazo walikwenda huko kwa sababu ya haja hizo. Faata Muhayyisatu ila Abdullah ibn Sahli, akaja Muhayyisatu kwa Abdullah ibn Sahli. Faata Muhayyisatu, akaja Muhayyisa ila Abdullah ibn Sahli, au akamjia Muhayyisa kumjia Abdullah ibn Sahli. Wa huwa yatashahhatu fi damihi qatilan, na hali ya kuwa yeye huyo Abdullah ibn Sahli yatashahhatu, anatapatapa, anagaragara, fi damihi qatilan, katika damu yake, hali ya kuwa ni mwenye kuuawa. Wa huwa yatashahhatu, na hali ya kuwa yeye anatapatapa, yatashahhatu. Al-Layth rahimahullahu anasema at-tashahhutu alitirabu fi dami, ni kule kutapatapa katika damu. Mtu ameuawa anagaragara, ndo anakata roho, damu zimemwagika pale chini. Sasa Muhayyisa pindi walipotofautiana, kila mtu kashika njia yake, huyu kenda huku, huyu kenda huku. Baadaye Muhayyisa akaona ngoja nirudi kwa mwenzangu kule tulipoachana kule, ngoja nirudi. Anarudi anamkuta mwenzie anatapatapa katika damu, anakata roho. Sawa. Wa huwa yatashahhatu fi damihi qatilan, hali ya kuwa yeye anatapatapa katika damu yake, hali ya kuwa ni mwenye kuuawa. Fadafanahu, akamzika. Fadafanahu, Akamzika. Thumma qadima al-Madina, kisha akaja Madina. Fantalaqa Abdurrahman ibn Sahli, akaenda Abdurrahman ibn Sahli. Fantalaqa Abdurrahman ibn Sahli, akaenda Abdurrahman ibn Sahli ibn Zaid ibn Ka'b ibn Amir ibn Adi ibn Mujdi'a ibn Haritha, ndio jina lake Abdurrahman ibn Sahli. Wa Muhayyisatu wa Huwayisatu ibn Mas'ud. Fantalaqa Abdurrahman ibn Sahl, akaenda Abdurrahman ibn Sahli wa Muhayyisatu, na Muhayyisa huyu ambaye alikwenda Khaibara, Muhayyisa, wa Huwayisatu mwingine huyu, wa Huwayisatu ibn Mas'ud, watoto wawili hawa wa Mas'udi, wote ni ndugu. Ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwayisa yeye anaitwa Huwayisatu ibn Mas'ud ibn Ka'b ibn Amir ibn Adi. Walikwenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhahaba Abdurrahman yatakallamu, akaingilia akaanza Abdurrahmani kuzungumza. Fadhahaba Abdurrahman yatakallamu, Abdurrahman ibn Sahli yeye akaanza kuzungumza. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, kabbir kabbir, aanze kusema mkubwa, aanze kusema mkubwa. Wa huwa ahdathul qaumi, na hali ya kuwa Abdurrahman ibn Sahli ndiyo mdogo zaidi wa watu. Wameenda watu watatu, Abdurrahman ibn Sahli ndiyo mdogo katika wale wote, ni ndugu, lakini yeye sasa ndo akaanza kuzungumza na hali ya kuwa kubwa zake wapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kabbir kabbir, aanze kuzungumza mkubwa, aanze kuzungumza mkubwa. Fasakata, akanyamaza Abdurrahman ibn Sahli. Fatakallama, wakazungumza. Kwa waliozungumza hapa ni Muhayyisa wa Huwayisa, ndio waliozungumza, kwa kuwa hao ndio wakubwa. Abdurrahman ibn Sahli akaambiwa anyamaze. Fatakallama, wakazungumza. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wakaeleza habari yao, ndugu yetu ameuawa na sisi tunawatuhumu Mayahudi wa Khaibar kama ndio waliomuua, kwa tumemkuta huko wameuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, atahlifuna watastahiquna qatilakum au sahibukum, je, mtakula kiapo? Atahlifuna, je, mtakula kiapo? Watastahiquna qatilakum, na mtastahiki dia ya muuawa wenu, au sahibakum, au mtu wenu. Qalu wa kaifa nahlif, wakasema na vipi tuape? Yani kwa vipi tuape? Walam nashhad, na hali ya kwa sisi hatujashuhudia, sisi tunatuhumu tu, maana kuna ushahidi wa kimazingira afu kuna ushahidi uhalisia kabisa kama tumeona. Sisi hatujaona, tuna karina, tuna viashiria. Kule alikouawa kule, ile ni ardhi ya Mayahudi, kwa haiwezekani isipokuwa Mayahudi watakuwa ndio wamemuua, lakini hatujaona. Sasa vipi tuape? Natakiwa waape ya kwamba viapo 50, wallahi wa billahi wa tallahi, tunaapa Mayahudi wamemuua ndugu yetu. Sasa kiapo hiki hawa hawajaona. Kwa hiyo akasema wa kaifa nahlifu, na vipi tuape ya Rasulullah, walam nashhad walam nara, hatujashuhudia wala hatujaona. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatubri'ukum yahudu bi 50 yamina, watajitakasa kwenu. Fatubri'ukum yahudu, watajitakasa kwenu Mayahudi bi 50 yamina, Kwa viapo 50. Tutawaita hapa Mayahudi waje waape, wallahi sisi hatukumuua ndugu yao. Wape viapo 50, ima ni kwa siku moja au wataapa leo kadhaa, kesho watakuja tena wataapa, kesho kutwa, mpaka vitimie 50. Qalu, wakasema, kaifa biaimani qaumin kuffar, vipi tutakamatana na viapo vya watu makafiri? Kaifa biaimani qaumin kuffar, vipi tushikamane tukamatane na viapo vya watu makafiri? Mayahudi ni makafiri, sasa sisi tutakamatana vipi na viapo vyao? Faaqalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min indihi, akalipa dia, akalipa fidia, dia ya damu ya ndugu yao, min indihi, kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtawala anaweza akalishika jambo akalitazama lilivyo, basi wacha dia ya ndugu yao ni wape mimi kutoka Baitul Mali, anawapa. Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa dia kutoka kwake. Wa fi hadithi Hammad, na katika hadithi ya Hammad ibn Zaid, wa fi hadithi Hammad ibn Zaid, imekuja katika hadithi ya Hammad ibn Zaid. Hammad ibn Zaid jina lake ni Hammad ibn Zaid ibn Dirham al-Imam Abu Ismail al-Azdi maulahum al-Basri al-Azraq al-Dharir al-Hafidh, al-Dharir al-Hafidh, Imam Hammad ibn Zaid ibn Dirham rahimahullahu ta'ala. Kwa katika mapokezi yake imekuja ya kwamba faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuksimu 50 minkum, wataapa watu 50 miongoni mwenu. Yuksimu 50 minkum, wataapa watu 50 miongoni mwenu, ala rajulin minhum, dhidi ya mtu mmoja miongoni mwao, ni Mayahudi. Ala rajulin minhum, dhidi ya mtu mmoja miongoni mwao, kwamba nyinyi mliokuja kudai kwamba ndugu yenu ameuawa, watokee watu 50 waape wapa dhidi ya mtu fulani kwamba huyo ndiye amemuua. Fayadfa'u birummatihi, atatolewa yeye pamoja na kamba yake shingoni. Fayudfa'u birummatihi, atatolewa yeye pamoja na kamba yake shingoni. Sawa. Au atatolewa wote, ataletwa hapo. Mkisha hapa kwamba fulani ndiye amemuua ndugu yetu, viapo 50, fayudfa'u birummatihi, atatolewa yeye pamoja na kamba yake. Ay bilhabli alladhi fi raqabatihi, pamoja na kamba ambayo ipo katika shingo yake. Sawa. Rummatihi, anasema hapa Sheikh Fauzan, yaani alhabla, anamaanisha kamba, alladhi yudha'u fi raqabati aljani, ile kamba ambayo inafungwa katika shingo ya mshikazani, shingo ya mwenye kukoa manza, yule mwenye kufanya jinai, ana kamba anafungwa shingoni. Hinama yuradu tanfidhu alqisas bihi, wakati ambapo panatakiwa kupitishwa qisas. Kwa hiyo ataletwa na kamba yake, afungwe shingoni hapa, aletwe hapa. Sawa. Kwa hiyo akasema hawa watu, qalu, wakasema amrun lam nashhaduhu, ni jambo ambalo hatukulishuhudia. Kaifa nahlif, vipi tuape jambo sisi hatujalishuhudia, hatujaona. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatubri'ukum yahudu biaimani 50 minhum, watakutakaseni Mayahudi kwa viapo vya watu 50 miongoni mwao. Watatokea hapa Mayahudi 50 waape, waseme kwamba sisi hatukumuua ndugu yao. Qalu ya Rasulullah, wakasema ewe Mtume wa Allah, qaumun kuffarun, hao ni watu makafiri, vipi tutakubali viapo vyao? Vipi tukubali kiapo cha watu makafiri?
Wa fi hadithi Sa'id ibn Ubaid, na katika hadithi unasemaje? Fawadahu, kwangu hamna. Fawadahu Rasulullah min qibalihi, akawapadia, akawatolea dia. Fawadahu, akawatolea dia Mtume sallallahu alaihi wasallam min qibalihi, kutoka kwake yeye mwenyewe Mtume salama akaitoa. Sawa. Wa fi hadithi Sa'id ibn Ubaid, na katika hadithi ya Sa'id ibn Ubaid. Sa'id ibn Ubaid ni Sa'id ibn Ubaid At-Tai Al-Kufi, Abu al-Hudhail kunia yake, ni mtu thika. Fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akachukia Mtume sallallahu alaihi wasallam an yubtila damahu, kuipuuza damu yake. Mtume salama akachukia kuipuuza damu ya huyu aliyeuawa, kwamba tuliache tu jambo lipite hivi hivi, akachukia. Fawadahu bimiatin min ibli sadaqa, akamtolea dia kwa ngamia 100 wa zaka. Fawadahu, akamtolea dia, akamtolea fidia bimiatin min ibli sadaqa, kwa ngamia 100 wa zaka, ngamia 100 katika ngamia wa zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa kama dia yao kwa ndugu yao aliyeuawa. Haya, al-adhan, adhini kwanza, kisha tolea maelezo. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Hadithi hii tuliyoisoma ni asli katika masala ya qasama, masala ya viapo, na sifa yake ni kukutwa mtu ameuawa, kukutwa mtu ameuawa akiwa na jeraha au kinginecho, lakini hafahamiki ni nani amemuua. Tumemkuta ndugu yetu ameuawa na majeraha anayo, lakini hatumjui nani kamuua ndugu yetu. Alafu ule ushahidi pia hatuna kwamba fulani ndo amemuua ndugu yetu. Kwa hiyo sisi tuliouliwa ndugu yetu tutadai kwamba ndugu yetu ameuawa, yani tutatizama sasa kuna ishara gani. Maana katika ushahidi kuna ushahidi wa kimazingira, kadhalika pia kuna ushahidi wa uhakika. Sasa tutakapokuwa hatuna ushahidi wa uhakika, ushahidi wa uhakika kwamba tumeona fulani kamuua, kachomoa kisu kamchoma, huu ni ushahidi wa uhakika. Sasa ikiwa hatuna ushahidi huo wa uhakika, lakini kuna karina, ndo allauth, viashiria kwamba ndugu yetu alikuwa na ugomvi na bwana fulani. Sisi tukienda kushitaki katika mahakama ya kadhi, tuenda kwa mtawala kushitaki, tutamtaja fulani, lakini kwa viashiria hivi. Sisi tunamtuhumu fulani kwa kuwa alikuwa ana ugomvi na ndugu yetu. Huu ni ushahidi wa viashiria. Au tumemkuta ndugu yetu katika nyumba ya fulani ameuawa, tusema fulani huyu atakuwa amemuua ndugu yetu kwa tumemkuta ndani ya nyumba yake. Au ndugu yetu ameuawa, simu yake tumekukuta nayo wewe, kitu chake fulani tumekukuta nacho wewe, basi wewe ndio utakayewajibika katika hili. Haya ni mambo hata kiserikali huko yapo hivyo, lakini si kwamba ndio wameanzisha wao, wameiba kutoka katika Uislamu. Wao wameiba kutoka katika Uislamu ndio wakayatengeneza hivi katika sura fulani, ikaonekana kama ni mambo ya kwao, lakini mambo yapo katika sheria ya Kiislamu. Al-lawth, patatizama karina. Na sasa hivi Namna mambo yalivyoendelea, kuna vitu vingi vya kuashiria. Mawasiliano, huyu ameuawa hajulikani aliyemuua nani, kwa patatizamwa ile simu yake ya mwisho alipigwa na nani, yale mazungumzo yake ilikuwaje. Kuna vitu hivyo sasa hivi mambo ya kiserikali. Kwa hiyo sasa sisi tutadai kumdai fulani amemuua ndugu yetu au kundi la watu, alafu kwa kuambatanisha na zile qarain, vile viashiria ambavyo vimepatikana katika hilo. Sawa, ima ni uadui uliokuwa baina yao au kukutwa baadhi ya vitu vyake. Huyu ndugu yetu ambaye ameuawa, vitu vyake vimekutwa kwa mtu fulani, si ndugu yetu ameuawa, alafu tumevikuta vile vitu alivyokuwa navyo, simu yake, viatu vyake, alikuwa na nguo, tumevikuta kwa fulani. Sawa, basi yule tulomkuta navyo yule ndo atakayewajibika. Umevitoa wapi hivi? Yeye ndo atakayewajibika hivi. Sawa. Kwa hiyo sisi wenye kudai kuuliwa ndugu yetu hatuna ushahidi wa uhakika. Ushahidi ni wa qarain, yani viashiria kama hivi. Tukiwa hatuna ushahidi wa uhakika, basi sheria inatutaka tuape viapo 50 kwamba huyu amemuua ndugu yetu, nashuhudia hivyo, huyu amemuua ndugu yetu. Baada ya kuapa tutastahiki dia, yani fidia ya yule ndugu yetu aliyeuawa. Sasa ngamia 100, tatizamwa huyo mtu ni nani. Kama ni mtu huru, basi dia yake ndiyo hiyo, ngamia 100. Kwa atapigwa hesabu ngamia mmoja shilingi ngapi? Ngamia moja zitakafika milioni 5, basi mara 100 watakiwa walipe wale. Ikiwa ni mtumwa, basi mtumwa atatizamwa, anafananishwa mtumwa. Mtumwa yeye upande fulani ni mtu, upande fulani ni mali. Kwa tutachukua auswafu za mtumwa kumchukua kama mtu, sawa. Alafu tutatizama zile ausafu, yani zile sifa zake upande wa mtu, sawa. Alafu na zile sifa zake upande kwa yeye ni mali. Kitakachozidi atalahikishwa huko, yani ataunganishwa huko. Utaona mtumwa katika upande wa mali ndio sifa ziko nyingi zaidi, basi yeye ni mali. Kwa hiyo dia yake itatizamwa kwa kiasi gani, itakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa ikiwa sasa wale tuliwatuhumu nao wamekataa jambo hilo, wataapa kwamba apeni. Sawa, apeni. Wakiapa kwamba wallahi billahi tallahi sisi hatukumuua ndugu yao, basi jambo litaachwa hivyo, jambo litaachwa hivyo, taachiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wameapa na sisi tumeapa, sawa. Na mfano wa hivyo kwa hadithi na maelezo mengi, na alhasil hatuwezi kuyamaliza maelezo yake, lakini katika mambo ya hatari ni kumwaga damu ya mtu. Hadithi hii bado inaeleza ule hatari wa kumwaga damu ya mtu. Basi tutaishia hapo, na hadithi inayofuata tutakuja kuisoma katika jilsa ijayo inshallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.